Wapendwa kamati tendaji ya parokia hii ya Watakatifu Petro na Paulo, na kutoka kwenye vigango vyetu, wapendwa wanafunzi wetu kutoka katika mashule yanayozunguka parokia yetu, wapendwa watoto wa Yesu na watoto wote, wapendwa vijana wetu wema mliopenda kuja kusali na siku ya leo, wapendwa vyama vya kitume na mashirika ya kitume, wapendwa wanakwaya mnaoimba vizuri sana leo, wapendwa wazazi, wakina baba na wakina mama na wengine wote wenye mapenzi mema, tumsifu Yesu Kristo. Sinodi Jimbo Katoliki Moshi. Kule nje mnanisikia? Jamani, kumbe hawasikii. Sasa we baba paroko msaidizi vipi sasa kipaza sauti? Parokia yenu hamna kamati inayoangalia vyombo vya kipaza sauti? Sasa hapo mnashuka kwenye max. Kule nje mnanisikia? Basi ndugu zangu, awali ya yote leo ni furaha kubwa kwa kweli, furaha kubwa sana. Mimi nilipokuwa naingia tu maandamano haya, naingia kwenye maandamano na kuja altareni, nimeguswa sana na watu walivyokaa. Watu ni wengi, ni wengi, ni wengi kutoka sehemu mbalimbali, na hata wale ambao hawaje kanisani leo wamekuja pote ya mbali, kwamba hata hawaje leo wapo, tuwapongeze. Yaani Yesu yuko kazini. Yesu yuko kazini, anatenda, anasukuma hiyo mioyo. Nendeni mkasali, huko ndiko mtakapopata neema. Kwa hiyo ni baraka, tuwapongeze. Napendeza. Mimi namshukuru sana, kweli namshukuru kwa dhati msaidizi wangu hapa Padri Martin Baraka ambaye ni wakili mtendaji. Kweli hii ni kazi yake, anazunguka huko kwenye mashule yote, kwenye vigango vyote, na amesema wote misa ni moja tu. Kweli tumekaa hapa kisinodi, tumekaa kisinodi, tumpe Mungu sifa na utukufu. Napendeza sana tunapoona waamini wengi namna hii, wanafunzi wetu waliozunguka shule yetu wako na walezi wao, walimu wao, wamekuja kuadhimisha Jumapili ya Bwana, Jumapili ya 13 mwaka A. Lakini pia kama alivyosema wakili mtendaji, tumeamua kuleta sherehe yetu katika Jumapili hii, maana kesho ni siku ya kazi, si rahisi kuwapata watu wengi namna hii. Basi sasa Mungu ametusaidia, tuko na hapo. Sasa tujifunze kidogo. Leo tunaadhimisha Dominika ya 13 mwaka A na sherehe ya watakatifu Petro na Paulo, wasimamizi, uombezi na somo wa parokia yetu. Wasimamizi, waombezi na walinzi wa parokia yetu ni watakatifu wa nani? Wapi? Watakatifu ni wa nani hao?
From the first source, from the source, first source. Na source hapa, first source ni wanani wanafunzi wangu? Ni wanani? Unajua kuna watu ambao wanasema sema maneno, wanasema mwalimu mkuu amesema kesho ni out. Wengine wanasema ni kama kwa kweli hakusema hivyo, alisema itakuwa wiki ijayo. Mwingine anasema ni kama nilisikia. Mwingine anasema from the first source, the head of the school has said that tomorrow is out. Hapana, unapiga makofi kwa sababu amesema from the wewe kama mjapata from the first source, mnasikia sikia hivi tu, mtaingia kwenye matatizo. Lakini ili imetoka kwenye source halisia, from the first source, tomorrow is out, so you can go out. Yaani ndio tunaona huko mjini, walau mnatoka mnaonaona mambo huko, mnatoka huko. Sasa hapa si mnafurahi mnaposikia sasa, sio habari ya si ya nani tu, sio habari ya mwanafunzi amesema tu, sio habari ya SS tu, sio habari ya kidato cha sita tu, lakini from the first source, kutoka kwenye machimbuko halisia. Kwa hiyo Petro na Paulo ni miamba ya imani, wamepokea kwa Yesu, ni miamba ya sala, ni miamba ya mapokeo matakatifu katika kanisa Katoliki. Tunapozungumzia juu ya mapokeo, mapokeo ni kitu muhimu sana, lazima tuheshimu sana, maana yamebeba utajiri, yamebeba hekima, yamebeba mafundisho. Hey, tunapozungumzia mapokeo matakatifu ya kanisa Katoliki yametoka kwa mitume, yametoka kwa Yesu. Yesu aliwaambukizia, Yesu aliwapa, Yesu aliwaeleza mitume. Kwa hiyo kuna mapokeo ambayo yapo kwenye kanisa Katoliki from the first source, from Jesus himself. Sio mambo ya kuambiwa alisema, never, from the first source. Yesu akaongea. Tumpigie Yesu makofi na vigelegele. Sasa wao ni miamba ya imani yetu, wao ni miamba ya sala, wao ni miamba ya Injili takatifu. Ndio ametueleza yale aliyosema Yesu, maana waliyasikia fresh wakizungumza hivi kutoka kwenye nafsi yake, sio kuambiwa, sio kusoma barua. Sawa, mengine amekuja baadaye, waliangaziwa na Roho Mtakatifu wakaandika kile ambacho Mungu alipenda waandike, lakini kuna mengine ambayo yametoka katika kinywa cha Yesu na wakachukua mitume. Hawa ndio wakina Petro na Paulo, ni watu wa maana na wa pekee na wa kuheshimika sana katika kanisa Katoliki. Ni miamba, ni miamba, miamba, yani wamekamata, yani kanisa lisitikisike, wamekamata yani mafundisho ya Yesu yasitikisike, wamepokea katika first source, kwenye origin, na wanatufundisha. Sasa hilo la maana sana. Tunaadhimisha mambo hayo siku ya leo, tunaadhimisha wao. Sasa Petro na Paulo walichaguliwa na Yesu, tumeshasema ni miamba ya imani, ni miamba ya sala, ni miamba ya mafundisho makuu yaliyotoka kwa Yesu, ni miamba ya katekesi ya kanisa Katoliki. Kuna mafundisho tunayofundishwa kwenye kanisa Katoliki, kwenye katekesi, yana machimbuko yake, yametoka huko na ni ya kuheshimiwa sana. Leo tujifunze nini ndugu zangu? Kuna mambo mengi sana ya kusema leo. Wapendwa wanafunzi wangu, maana najua huwa mnachoka mapema sana. Leo tujifunze nini? Let it be short and clear. What? Short and clear. We are going to make things short and clear, but in a very specific way, in a very the content must be there. Sio kuongea ongea, the content, but short and okay. Sasa la kwanza tujifunze ni leo, tujifunze katika sherehe, tujifunze kwamba Sisi ni waamini tuliobatizwa na tukashirikishwa sasa katika hii imani kuu iliyopokelewa na hawa watu, hii imani kuu, haya mafundisho makuu, hiyo injili kuu. Sasa tunashirikishwa utajiri wa hao watu wa Yesu aliyoutoa kwenye kanisa. Kwa hiyo Petro na Paulo tangu pale mwanzoni tunaweza kusema wamelibeba kanisa, kwa sababu wamebeba imani ya kanisa, wamebeba mafundisho makuu ya kanisa, wamebeba mapokeo matakatifu ya kanisa. Yaani Petro na Paulo wako pale. Sasa tukaanza kushirikishwa mambo hayo kwa njia ya ubatizo. Ubatizo ni sakramenti kubwa sana na ya maana sana. Ni kwa vile tu mnaichezea. Ni sakramenti ya muhimu sana. Inafungua milango kwa sakramenti zote. Katika hiyo sakramenti tunapobatizwa, pale anaposema, wewe unaitwa nani? What's your name? Amina. Haya, kama ni Amina, hiyo ni nzuri. Hapa anaposema, yani anauliza wazazi, mmempa mtoto wenu jina gani? Wanasema Amina. Yaani na Amina wewe, yani ndio mwenyewe, lazima uwe kama mambo yalivyo. Na wewe utashangaa, yani ukicheza cheza umechagua jina baya. Yaani jina zuri sana lakini pia litafurahi sana. Ni lazima Amina maana yake mambo yawe kama Mungu alivyosema, mihuri igongwe na mtu asiguze hapo. Kwa hiyo lazima uishi maadili ya kiutu na ya Kikristo kikamilifu. Injili ya Bwana, uwe mwanga. Yaani mtu akikuona tu anasema mimi sina cha kusema, huyo ni wa Yesu. Ni kama Yesu anaongea na sisi. Amina, amina. Hakuna cha kujadili hapo. Sasa siku ile padre alipouliza wazazi, wazazi, mmempa mtoto wenu jina gani? Tumempa mtoto wetu Amina. Padre anasema Amina na kubatiza kwa jina la Baba, maji yanamwagika, kwa la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwisha. Amina, umeshabatizwa wewe, umeshushwa katika, umeteremshwa katika maisha ya Yesu. Yaani kwa kweli sehemu nyingine wanateremshwa kwenye maji kabisa. Yaani unapoteremshwa hivyo ni alama kwamba umeshushwa, umeingizwa katika fumbo la Bwana wetu Yesu Kristo, na ukaamka na ukaingia kwenye utume wa Yesu sasa. Utume wa unabii, utume wa uinjilishaji, utume wa unabii, utume wa upadri, yani kutakasa, utume wa kutakasa na utume wa kulinda au kuchunga. Ehe, unaingia kwenye ule utume wa Yesu. Utume wa Yesu ni utume wa unabii, yani kufundisha, halafu kutakasa, kuleta baraka, kuleta neema, kuleta sakramenti ambazo zinawafanya watu wanaonja maisha ya mbinguni, kutakasa, halafu kulinda, yani kingship, maana yake kutunza, kuchunga, yani matakatifu yasiharibiwe, mambo yaende kwa kadiri ya mpango mtakatifu wa Mungu. Tunateremshwa kwa ubatizo, tunateremshwa katika maisha ya Yesu. Tunaalikwa tuishi sasa utume wa Yesu kama Yesu alivyoishi, na sisi tuishi hivyo. Na mitume waliingia hapo, walipochaguliwa tayari hapo waliingizwa kwenye maisha ya Yesu, kwenye maisha ya Yesu walikufa na kufufuka pamoja na Yesu, yaani wakaingizwa kwenye ule utume wake. Nendeni duniani sasa mkawafundishe, mkawafanye mataifa, wafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu na kuwafundisha yale yote niliyowaamuru. Ehe, mitume wanaanza hivi. Sasa ndugu zangu, tunapobatizwa tunaingizwa kwenye maisha ya Yesu na maisha ya mitume. Ehe, sasa kama ndio hivyo inakuwaje? Tukishateremshwa huko inakuwaje? Kama Petro, ni kama tulivyojifunza kwa Petro, sasa wanakuwa ni wanani? Ni miamba ya isala, ni miamba ya imani, na sisi pia. Na sisi pia ni kama sasa tunaingia hapo, tunatangaza, tunaingia kwenye maisha ya Yesu. Sisi tunasema Yesu ni Njia na ukweli na uzima wa maisha yangu. Yesu ni nani? Injili gani, wapendwa wanafunzi? Yohani sura ya ngapi? Sura ya ngapi? Mwalimu mkuu yuko, sijui kama nani, sijui kama mwalimu mkuu yuko leo. Mkuu wa shule yupo. Ni lazima mfundishwe mambo ya Biblia, yaani amfahamu hiyo. Yaani amfahamu kweli. Yesu ni njia, ukweli na uzima. Yohani sura ya nyente. Yaani hakuna chochote. Nyente. Yohani sura ya 14 mstari wa, jamani, mstari wa, yaani wanafunzi, yani mkuu wa shule kama uko hapa pamoja na wasaidizi wako, naomba watoto wetu wafundishwe pia, wafundishwe dini na wajifunze Injili. Yaani hilo, huo ni mstari ambao lazima mfahamu sana. Yesu ni njia, ukweli na uzima. Hapo ndipo tunapojishika, tunajikamata naye, hatuna mahali pengine pa kukimbilia. Yaani hata hayo mambo ya ushirikina, mambo ya matambiko, mambo sijui ya uchawi ni matakataka tu. Yesu tunamkamata Yesu wetu ndiye njia, ukweli na uzima. Hey, yaani tukimshika hapo, tukitembea naye tunafika vizuri tu. Ni njia, ukweli na uzima. Sasa tulipobatizwa tuliingizwa katika hayo maisha ya Yesu. Tulishwa kanisa maisha ya Yesu. Tuliteremshwa kwenye maisha ya Yesu. Na wakati huo huo tukashirikishwa sasa utume wa Yesu wa unabii, yani kufundisha. Utume wa Yesu wa kutakasa, yani kutakasa, tuondokane na machafu hayo, tujitakase. Tumeshatakaswa kwa ubatizo, tunaendelea kutakaswa na Injili, tunaendelea kutakaswa na sala, tunaendelea kutakaswa na kufunga, tunaendelea kutakaswa na mambo mema, tunakuwa ni watu wema tu. Yesu ametufundisha hayo, kutakaswa, lakini pia kulinda habari njema isichafuliwe, kutoa mwongozo namna ya kuishi. Kulinda, kuchunga. Kama maaskofu sasa wanapochaguliwa na Baba Mtakatifu kwenda kuchunga, mapadri wanavyopelekwa maparokiani kwenda kuchunga, makatekista wanavyopelekwa kwenda kuchungwa, yaani wenyekiti wa parokia, mwenyekiti wa parokia pamoja na wasaidizi wake kuchunga. Kama makatekista kuchunga mambo matakatifu ya Mungu, mambo matakatifu ya Yesu, yale ambayo anafundisha, anayotakasa, yaani tunayatunza, tunaendelea kuyasambaza kwa namna, kwa mpango maalum, kwa utaratibu maalum wa kanisa. Tusilete mambo yetu huko. Kwa hiyo tunaingizwa huko kwa njia ya ubatizo, kwa njia ya ubatizo. Tunateremshwa kwenye hiyo kazi ya Yesu. Sasa na akina Petro wameteremshwa huko na wakawa waaminifu. Waaminifu kama tutakavyoona. Sasa ndugu zangu, ningetaka tu, yani tunapoadhimisha sherehe ya hawa watu leo, tuseme kwamba basi tujitahidi kuwa kama wao. Na wao ilikuwaje? Waliteremshwa katika yale maisha ya Yesu kama sisi tulivyoteremshwa kwenye hayo maisha yake kwa ubatizo, tukafa na tukafufuka pamoja na Yesu kwa njia ya ubatizo. Sasa tukashirikishwa utume wa Yesu, utume wa Yesu, utume mkuu wa Yesu una vipengele vitatu, yaani unabii, yaani kufundisha, lakini pia kutakasa, kufanya kanisa, kufanya watoto wa Mungu wasichafuke, watawaliwe daima na uadilifu, watawaliwe daima na uchaji, watawaliwe daima na ibada, watawaliwe daima na usafi. Heri walio safi maana watamwona Mungu. Mathayo sura ya 5 mstari wa 8. Wasikuzwe na uchafu, kufanya watoto wa Mungu wawe na hofu ya Mungu, wasiwe ni watu ambao wanafanya mambo ya ajabu, kupiga watu, kuua, kufanya nini? Yani hapana, yani kufanya watoto wa Mungu wawe wa Mungu. Ndio kazi ya sasa wakina Petro waliingizwa hapo kwenye hiyo kazi ya kutakasa, lakini pia kutunza. Sasa kutunza, kuchunga. Sasa na sisi tuko hapo wapendwa, tunaiga maisha ya Petro na Paulo, maisha ya mitume wa kwanza, maisha ya wanafunzi wa kwanza wa Yesu. Waliteremshwa katika maisha ya Na wakaingizwa kwenye utume wake, na sisi tuko hapo hapo. Tuko hapo hapo. Hebu tujiangalie sasa tukoje. Kwa hiyo tunapaswa kuwa wafuasi wa Kristo. Sasa tunapaswa kufanya yafuatayo kama wakina Petro na Paulo wanavyotuonyesha mfano. La kwanza, wapendwa, naomba mniangalie wote. Tusimame imara katika imani. Tusiterereke. Tusiterereke kamwe katika imani yetu. Tusimame imara katika imani yetu ya Kikristo, ya Kikatoliki. Kama Petro na Paulo tunavyosema, walikuwa miamba ya imani, walikuwa watetezi wa imani, wanatetea imani ya Kristo ing'ae, ibaki katika uangavu wake kama alivyowashirikisha. Imani hiyo takatifu ambayo mababa wa kanisa wameiita ni nuru katika giza. Tukiwa na imani kwa Kristo, hata tunapokutana na matatizo ya ajabu, matatizo ambayo tunaona ulimwengu wote umekuwa ni giza, lakini mababa wa kanisa wanatuambia tukiwa na hiyo imani kwa ujasiri, basi bado ni imani, ni nuru katika giza. Tukiwa na imani bado tunapata nuru. Tunapata nuru. Imani hiyo wanaita ni nuru katika giza. Katika giza bado tunaona nuru. Tunapata mwanga na matumaini ya kuendelea mbele. Hayo tusimame imara katika imani. Imani ni silaha kubwa sana ya safari yetu ya maisha kama Wakristo. Na hapa watoto wangu wapenzi, hata nyinyi wanafunzi, hapa kuna Wakatoliki, kuna Waluteri, kuna Wasabato, kuna Waislamu. Don't worry. Lakini nyinyi watoto wa Mungu, wote hapa tuko watoto wa Mungu. Tujipongeze kwa hilo. Wote ni watoto wa Mungu, wawe ni wapagani, wanafunzi mlioko hapo kama ni wapagani, lakini mbatizwe pia, msiendelee kuwa wapagani. You have to choose what do you want to be. Unaweza kubakia mpagani tu. Lakini uwe mpagani, uwe Mkatoliki, uwe Muislamu, uwe Msabato, uwe Mwanglikani, wote tuko watoto wa Mungu. Na nyinyi muko hapo kwenye mafundisho ya leo. Mnisikilize vizuri. Na nyinyi muko hapo. Sasa sisi wote ni watoto wa Mungu. Lazima tuishi maisha ya uadilifu. Yaani uadilifu. Yaani kuwa mtu mwema, kuwa mtu ambaye huna dhambi, uadilifu, unyofu, ibada, yaani uko ndani ya moyo wako, yaani hakuna matakataka, ibada, hofu ya Mungu. Daima unajua kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Yaani ukifanya kosa lolote, hata ukimfinya mwenzako, yaani unaona kwa kweli sio sawa. Yaani lazima sio kitu kizuri. Hofu ya Mungu, maana wote ni watoto wa Mungu, wote tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Wote. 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 Kwa hiyo lazima tuwe wanyofu, tuwe waadilifu, tuwe watu waliojawa na uchaji. Yaani huko ndani kuna utakatifu ndani ya moyo. Watu ambao wana hofu ya Mungu. Yaani unapotenda kosa unaogopa, yaani unakasirika, unaanza kuomba msamaha mapema, maana Mungu alisema tusifanye hivyo. Usiseme uongo. Usiseme uongo. Usiseme uongo. Usiibe. Usimtukane mwenzako. Usizini. Usimtamani mwanamke. Yaani hayo yote tunajitahidi kama watoto wa Mungu kutoka huko. It doesn't matter who you are. It doesn't matter. We are all children of God. We are all daughters and sons of God. Wote. Kwa hiyo sasa mafundisho yale msifikiri kama baba askofu sasa anatuhubiria sisi sio nani, sio Wakatoliki. Wote ni watoto wa Mungu hapa. Askofu ni watoto wa Mungu, mapadri ni watoto wa Mungu, nyinyi watoto wa Mungu wote. Ni lazima na nyinyi wote kabisa. Hakuna cha uchaguzi hapo. Muwe watoto Hapa yani niko kama yani niko clean. Waadilifu, wachaji, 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 wenye ibada. Ibada maana yake sio kusali misa hapa. Hapana, ibada ni mtu anayetamani mambo ya Mungu, mambo matakatifu. Yaani mambo matakatifu, kutenda mambo matakatifu, kuwasalimia wengine, kuwasaidia wengine, yaani kufanya mahali ambapo ni machafu pale shuleni unapofanya masafi, unaenda kule kwenye toilet unakuta kuna mtu ambaye amechafua chafua huko, wewe unatumia dakika 5 kusafisha. Mambo mazuri hapo ni mtoto wa Mungu. Yaani mtoto ambaye amejawa na uadilifu, amejawa na uadilifu na uchaji na hofu ya Mungu. Hataki kusema neno baya kwenye mdomo wake, kumtukana mwenzake, kwenda huko macho kama chui. Yaani huwezi kumtukana mwenzako. Angalia unaniangalia nini? Macho kama sungura. Ondoka hapa. Yaani macho ya sungura uliona wapi wewe? Angalia, yaani kuna hayo, yaani au kumsunya mwalimu. Yaani anakuambia kitu unamsunya. Yaani hakuna uadilifu hapo. Yaani ukiambiwa kitu hata kama umechapa, sema thank you so much my dear teacher. You are disciplining me. Thank you so much. Lakini unanuna, unachukua, yaani unasema ungekuwa unajua tu ungemtukana. Yaani ananipiga, wewe mshukuru Mungu. Yaani kwa sababu unaundwa uwe mtu, tuwe yani watu waadilifu kama Yesu alivyokuwa mwadilifu, alivyokuwa mnyofu, alivyokuwa mchaji, alivyokuwa na ibada, alivyokuwa na hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu. Anataka kufanya tu Mungu anavyotaka. Siku moja alikuwa na njaa, mnakumbuka alipokuwa anaongea na yule mwanamke Msamaria kwa muda mrefu sana, na wanafunzi wake wakaenda sokoni, wakaenda nunua chakula kule. Waliporudi wamebeba chakula, wanamwambia Yesu, Yesu karibu chakula. Akasema hapana, chakula changu ni kutimiza mapenzi ya Mungu. Nenda ukasome Yohani, sio kama nawadanganya. Yohani sura ya 4 mstari wa 34. Chakula changu ni kutimiza mapenzi ya Mungu. Yaani yeye anataka tu kufanya Mungu anavyotaka. Maana Mungu ndiye mnyofu, Mungu ndiye anayetoa zawadi zote. Hata chakula kwake ni bure. Chakula changu ni kutimiza mapenzi ya Mungu. Mungu anataka nifanye nini? Kwa hiyo mimi nakazana hapa, hata kama nina njaa, ninatolea njaa hii ili tu nipate nguvu, nipate nguvu za mbinguni, nipate neema za mbinguni za kufanyia mapenzi ya Mungu Baba anavyopenda. Maana sisi ni watoto wa Mungu. Kuna mamtakataka yaliyoingia hapo duniani, watu wanafanya tu kama wanavyopenda. Mungu hapendi kabisa. Mungu hapendi, inamchukiza Mungu. Tunapaswa kuishi kama watoto wa Mungu, watoto ambao hakuna ubaya wowote ndani ya nafsi yao, wanatamani tu na wanahangaika tu kufanya kama Mungu anavyotaka waishi. Maana Mungu ni mtakatifu na alisema, nenda ukasome Walawi sura ya 2 mstari ule wa 19. Walawi, kitabu cha Walawi sura ya 2 ule mstari wa 19, anamwambia Musa, nenda ukawaambie Waisraeli, nenda ukawaambie wana wa Israeli watakuwa watakatifu kwa sababu mimi Mungu wao ni mtakatifu. Nasikia Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu. Na sisi tunaalikwa tuwe watakatifu wote. Sio habari ya kwa Mkatoliki, sijui na Mluteri na Msabato na Muislamu, hakuna. Wote ni watoto wa Mungu, na ni lazima tupanie, ni lazima tupambane kuwa watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Yesu tena akaja akarudia kitu hicho hicho. Nenda Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 5 mstari ule wa 48, na ni mstari wa mwisho katika ile sura ya 5. Yesu anafunga akisema mutakuwa wakamilifu kama Yesu alivyo mkamilifu. Lakini hizo ni text. Mahali pengine amesema tena mutakuwa watakatifu kama Mungu Baba yenu alivyo mtakatifu. Ni lazima mfanane na Mungu, lazima. Na wakina Petro walipambana kweli kufanana na haya. Leo tunawajifunza. Kwa hiyo ni lazima kupambana, kusimama imara katika imani yetu ya Kikristo inayotufanya tuwe hivyo, tuwe watu wema daima. Tukiwa ni watu wa imani ya Kikristo, maana yake tunajitahidi ipasavyo kuwa watu waadilifu, watu wachaji, watu wenye ibada, watu wenye hofu ya Mungu, wanaotafuta daima kufanana na Mungu, waliojawa na wema ndani yao, sio ubaya.
Na wakina Petro alikuwa namna hiyo. Tupambane kusimama imara katika imani yetu. Tusimame imara katika imani yetu. Tusiwe na wasiwasi kamwe tunapokutana na matatizo, tunapokutana na shida, tunapotikizwa katika imani. Tusiogope, tuendelee kufanya kama Yesu anavyopenda. Sasa tupate tuangalie kidogo. Sasa leo hakuna nani sijui tufanyeje. Tuangalie kidogo. Tunapokutana na matatizo tunahangaika sana. Tunahangaika hata kumwacha Mungu, hata kumwacha Yesu. Tunafanya mambo ya ajabu. Lakini nimeguswa sana kwenye somo la pili. Nimeguswa kweli. Mungu anavyotulinda, anavyotutetea. Yesu anavyotulinda, anavyotutetea, anavyofanya miujiza. Twende kule kwenye ile somo la pili tuliangalie tu. Somo la pili la leo. Somo la pili ambalo limetoka katika Matendo ya Mitume. Sura ngapi? Sasa lazima tuangalie sura, tusifundishe hivi vitu na hapo kuna wanafunzi. Yaani ile somo la pili limetoka Matendo ya Mitume. Kwenye ile sura Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, katibu, Matendo ya Mitume sawa. Sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka ule wa 14. Sura ya 12 mstari wa 4 mpaka ule wa kwanza mpaka ule wa 14. Katibu angalia kama ni kweli, tusiwadanganye wanafunzi hapa. Sasa pale kumekuwako na mambo. Herodi alimuua nani? Mesikia alianza kumuua nani? Alimuua nani? Yakobo. Kama vile haikutosha, akaamua kumchukua na Petro akamweka gerezani. Na kwa kweli amefanya kazi kubwa, maana anajua Petro ni mwamba na amejitahidi kumtesa ili ahakikishe kwamba amemnyanyasa na aishie hapo. Sikiliza sasa, akampeleka Petro gerezani, vikosi akamweka chini ya vikosi vingapi? Hani watoto wapendwa, mnasikiliza kweli masomo? Vinne. Vikosi vinne mtu mmoja, just imagine. Vikosi vinne. Ni sawa sawa, ni sawa sawa. 11. Kwa hiyo Matendo sura ya 12, mkasome sura ya 12 mstari wa mpaka wa 11. Hao ni makatibu wanaweka mambo vizuri. Askofu asije akafundishe uongo. Sasa yani angalia sasa. Yani Herodi ameanza, ameamua yani kuleta mateso ya pekee kwa hawa mitume, na akifanya hivyo analeta mateso ya pekee katika kanisa, na anataka kuliteketeza kanisa hili, kanisa ambalo tunasikia huyu Yesu wa Nazareti ameanza liishie mbali. Sasa akaanza kumuua Yakobo. Kama vile haikutosha, akaamua kumchukua na Petro mwamba huyu, akampeleka akamweka gerezani. Vikosi vingapi? Vikosi vingapi? Maana ni jitu linalotisha lenye imani, kama alivyosema msaidizi wangu amesema Petro alikuwa mdhaifu hapa na pale, lakini kwa imani usiguze pale, ni mwamba alivyokuwa anamwamini Yesu. Kwa hiyo walikuwa anasema tu tukimaliza huyu atakwisha. Akamweka chini ya vigosi vinne, akawekwa gerezani, amefungwa kwa minyororo mikono na miguu. Akawekwa sasa usiku hata anapolala amefungwa. Just imagine, hata amelala amefungwa minyororo mikononi na minyororo, amelala pale na askari mmoja huku na mmoja huku. Sasa amelala minyonyoro hapo, yaani wamelala wao, amelala tu. Sasa na minyonyoro huku inamkaza tu mtoto wa Mungu hapo. Mungu akamtuma malaika. Yesu akamtuma malaika akaingia kule kwenye chumba. Sasa ni lazima muone mambo ya Mungu. Ninawaalika muone Mungu alivyo wa ajabu na anavyotenda kazi zake kwa miujiza. Malaika ameingia kule ndani. Sasa ameingiaje? Kwa sababu yani ni gerezani huko Malindo ya huko na milango, ukitoka huko unafungua, yani kuna lindo la kwanza, lindo la pili, la tatu mpaka ufike barabarani. Huyu yuko kwenye huu. Sasa malaika akaja akampiga ngumi, akampiga Petro ngumi, toka, amka, amka, amka. Akampiga, akamwambia amka. Alafu akamwambia vaa viatu, alafu akamwambia vaa nguo, alafu akamwambia nifuate. Ehe, just imagine ye. Wakati huo alipo malaika alipoingia kule ndani, mwanga ukaingia. Mwanga ukaingia kule ndani, akampiga ngumi pale, akaona hapo kuna ni askari mmoja na askari mwingine huku. Akamwangalia Petro pale katikati, akampiga ngumi, yale maminyororo yakafunguka kwenye mikono na miguu. Naona wow. Nani anafungua? Nani anafungua? Ni miujiza, miujiza ya Mungu kwa watoto wake anaopenda, na jinsi anavyowapenda nyinyi anatenda miujiza namna hiyo, ni kwa vile tu amwangalie mambo kwa imani. Yakafunguka pa. Sasa akamwambia jifunge, jifunge, vaa viatu, alafu vaa nguo, nifuate. Akamfuata. Wakapita lindo la kwanza. Yaani lindo la kwanza ni kama hapa. Maana yake wanakwenda pale, wanakutana na askari, milango imefungwa. Lindo la kwanza, yaani milango imefungwa na kuna maaskari. Wakapita. Sasa hata wasimamishwi, malaika anapita pamoja na Petro. Sasa fikiria wale watu waliokuwa wamelala, mmoja upande huu na mwingine upande huu, bado yako kwenye usingizi. Yako kwenye usingizi. Lakini Petro amesha lindo la kwanza wamepita, wakaenda lindo la pili, tuseme ni pale katikati pale tena kwenye ule mti, ni lango la pili. Wakaenda lindo la tatu, yani jeneza, mlango wa machuma makubwa yameteremka kutoka juu mpaka chini. Wako maaskari pale, maana wanalinda wafungwa huku wasipotee usiku. Yani lile lango la chuma likafunguka. Petro akapita na malaika. Sasa Petro alipofika kule nje anasema, hivi kweli, hivi ninaotea au ni kweli? Hivi ni maono au ni kweli? Unajua pia kwenye maisha yetu, naomba msikilize, kwenye maisha yetu kuna mambo yanayotokea, miujiza ambayo Mungu anatenda. Yaani wakati mwingine unasema hivi ni kweli naotea au ni kweli? Si imeshatokea kwenye maisha yetu pia? Imeshatokea. Katika maisha yetu imeshatokea pia. Mungu anatenda mambo ya ajabu. It doesn't matter wewe ni Muislamu ni nani, tu watoto wa Mungu. Mungu anatenda mambo ya ajabu kwetu. Wakati mwingine tunasema hivi kweli, hivi ni maono au ni ukweli? Tunakaa tunasema ni ukweli. Si uoni saa nimevaa? Yaani ni kweli. Si uoni mafedha yako mfukoni? Unahesabu manoti yako hapo. Ni kweli umeyapata kwa namna za ajabu, sio kuiba. Mtoto amekusawalisha hapo. Imeshatokea kwenye maisha yetu, haijatokea? Kama imetokea naomba onyeshe mkono kwako uone kwamba Mungu ameshafanya muujiza, useme uongo. Pale ambapo ulikuwa yani umekuwa na vitu kama Petro anasema ni kweli ninaotea au ni kweli? Ni kweli niko nje, nimepitaje kwenye hayo malindo na kwenye hili lango kuu? Yaani niko huku nje. Ni kweli imeshatokea kwenu haijatokea mambo ya ajabu? Nyosha mkono useme uongo kwa ile ambayo imetokea. Inakuwaje? Ni sio watoto wa Mungu. Jamani, hakuna kwa mtu anatokea, yaani maono ya ajabu moja mbili. Kule nje mambo ambayo yamekutisha ya Mungu mtakatifu yametokea, yaani unachanganyikiwa. Unasema jamani, hapa ni mimi kweli, ni maono. Msilale huko jamani, msilale kwenye mahubiri. Mungu anaongea na yeye, anataka anauliza, anajiuliza, hivi haya kweli, haya maono, haya ni maono au ni kweli? Wanani wametokea na mambo ya namna hiyo kwenye maisha? Mungu ametenda mambo ya ajabu, unabakia hapo unashangaa tu. Nyosha mkono kama umeshaona mambo ya namna hiyo. Ina maana kwamba sisi watoto wa Mungu. Sasa kwa nini hataki miujiza kwetu? Basi anzeni leo ndani ya simameni mchagueni Yesu, mchagueni Mungu, mwambie mimi ni wa kwako.
Yaani kwangu imetokea mara nyingi mno, mpaka ninafikiri kwamba nimepagawa na mashetani. Ninajiangalia tena na tena, lakini najikuta bado ni mimi. Nasema jamani, Yesu jamani, mbona sistahili? Ananiambia usiogope mwanangu, unastahili, maana unanipenda mno. Ehe, yametokea mara nyingi mno. Mimi naungama, nina imani kwa Yesu, na mimi nimeshamwambia sikuachi, liwe lijalo liwe liwalo, sikuachi. Nina imani na Mungu. Mimi nimemwambia pamoja na udhaifu wangu sikuachi, mimi na wewe tu mpaka mwisho. Nimeona miujiza, ni lazima nitoe ushuhuda. Mimi natoa ushuhuda, mimi sio kama wakarismatiki wanarukaruka huko, wengine wanaenda mbinguni wanateremka chini. Kuna wakarismatiki wazuri sana, wanatoa kwa kweli ushuhuda wa mambo waliotenda. Wengine ni wa uongo, wengine ni waongo, wanarukaruka tu, wanasema nimeona Yesu hapa, nimeona sijui, nimeona mto, nimeona sijui malaika wakitoka mbinguni wakapita mbele yangu. Wengine wanatudanganya, lakini wengine wanatuambia ukweli, wanatoa ushuhuda, na ni vizuri. Hata kama wewe kwa kweli ni mkarismatiki na unaona kitu ambacho ni cha kweli, umeshuhudia Mungu ametenda muujiza kwako, Roho Mtakatifu ametenda muujiza, toa ushuhuda ili na wengine wamfuate Mungu. Usikaekae tu, toa ushuhuda. Wakisema kwamba wewe ni umelogwa, potelea mbali. Hata Yesu aliambiwa hivyo. Lakini toa ushuhuda. Mimi natoa ushuhuda. Mimi mara nyingi nimeona maono kama aliona, nimeona mambo ambayo wakati mwingine nifikiri ni maono, kama Petro anavyosema, jamani, ni maono au ni kweli? Lakini ilikuwa ni kweli. Ni Mungu amemuondoa katika ile minyororo, akamuondoa kule kwenye ile jela, akapita lindo la kwanza, lindo la pili, na ule mlango wa chuma ukafunguliwa, akapita. Tumpigie Yesu makofi na vigelegele. Sasa tusiogope, tusiogope kuishi imani yetu, tusiogope. Hebu ona tu huyu Petro tu ambaye leo tunamwadhimisha, hebu muone tu, hebu ona mateso yake tu, lakini bado anasimama imara, anasimama imara, anatendewa mambo ya ajabu, lakini hawapigi wale maaskari ngumi na kusema mimi amenyenyekea tu na unyenyekevu wake akafungwa. Lakini Yesu hakumwacha, Mungu hakumwacha kule gerezani, ametenda miujiza. Na sisi Mungu anatenda miujiza tunapokuwa tumesimama imara katika imani yetu ya Kikristo, imani yetu ya Kikatoliki, tunaposimama imara katika Mungu aliyetuumba kwa mfano na sura yake, Mungu ambaye hapendi tuchafuke, anapenda tufanane naye, tuwe watoto ambao tumejaa uadilifu, tumejaa uchaji, tumejaa unyofu, tumejaa udogo, tumejaa hofu ya Mungu. Tunapoishi hivyo, Mungu atatetea tu mahali popote. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima tuwaie, tuishi imara, tuishi imara, tusimame imara katika imani yetu. Tumwangalie Petro mambo aliyotendeka. Mwangalie Petro. Na pia tena tunarudi kwa Petro huyo huyo. Petro yani anaonyesha imani kama alivyosema Padri Baraka ambaye ni wakili wangu, kama alivyosema, kama vile sisi ni wadhaifu sana, tunaungama, tunarudia tena makosa yale. Na Petro alikuwa mdhaifu sana, lakini ana imani ya dhati kwa Yesu. Sasa mnakumbuka wakati ule Yesu alipoweka Ekaristi akasema, huu ni mwili wangu, mimi ndiye mkate ulioshuka kutoka mbinguni, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hata kufa milele. Yaani sasa hapo watu wakaanza kusema anatufundisha mambo ya ajabu. Mafundisho ya Yesu ni magumu, lazima yapokelewe kwa imani. Sasa pale watu walianza kugawanyika, kuogopa. Yesu anaposema mimi ni mkate ulioshuka kutoka mbinguni, mimi ni mkate ulioshuka kutoka mbinguni, mtu aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hata kufa milele. Sasa anawaalika mitume waadhimishe Ekaristi Takatifu. Akaona pale kwa kweli watu wakaanza kuogopa. Yesu akaona kuna watu wanaanza kuogopa pale, hata mitume. Yesu anawaambiaje? Nenda ukasome Injili ya Mtakatifu Yohani ile sura ya 6 kuanzia mstari wa 50 hapo mpaka 68 uone mambo yanayoendelea hapo. Na Yesu anawaambia, nyinyi mnataka kuondoka?
Anasema tutakwenda kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Hili tunaliamini na tunajua wewe ni mtakatifu wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Text nyingine zinasema hivi. Sasa mnaona Petro anaungama. Tutakwenda kwa nani? Niende kwa nani? Tutakwenda kwa nani? Sisi wana kanisa, wana wa Mungu, tunapokuwa na matatizo, tutakwenda kwa nani ambaye anaweza kutusaidia? Ni kwa Mungu tu, kama Petro anavyosema. Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Hili tunaliamini na tunajua wewe ni Yesu, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kile alichokiungama amekirudia tena. Ndugu zangu, ni lazima tujifunge na Yesu. Tujifunge na Yesu. Matatizo, shida kubwa, tumeibiwa mno. Tunahangaika mno na mambo ya huku duniani. Tumehangaika mno na mafundisho ya huku duniani ambayo hayana uzima, hayana ukweli. Watu wanakuja tu na mambo yao, wanatudanganya danganya tu, na sisi tunakimbilia huko. Tusimame imara katika huyu Yesu ambaye ndiye njia, ukweli na uzima. Tunapokutana na matatizo, tuangalie tu kama Petro alivyokombolewa kwa namna ya ajabu. Yesu hatatuacha, Mungu hatatuacha. Alafu zaidi ya hapo tujue hakuna mahali penye ukweli, ni kwa Yesu tu, ni kwa Mungu tu. Matatizo, mahangaiko, shida, changamoto za ajabu tulizo nazo ni kwa Yesu tu. Tutakwenda kwa nani? Tutakwenda kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Tunaamini hili, tunaliamini na tunajua wewe ni mtakatifu wa Mungu, mtakatifu wa Israeli. Naomba turudie, tutakwenda Bwana, tutakwenda kwa nani? Wote. Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Hili tunaliamini. Naona hapo si kwamba ni maneno tu, hili tunaliamini. Mimi niko hapo, moyo wangu wote na nafsi yangu iko hapo. Hili tunaliamini. Tena rudia. Hili tunaliamini. Na tunajua wewe ni Kristo mwana wa Mungu.
Wewe ni Kristo mwana wa Mungu.
Sasa yaani hata ungekuwa Yesu wewe, ukimwona mwanafunzi, ukimwona mama, ukimwona baba, ukimwona mwalimu, ukimwona manager, ukimwona rubani ambaye ana imani kubwa namna hiyo kwa Mungu, kuna kitu ambacho kinaweza kumtikisa? Hakiwezi. Lakini tunajiachia mno. Sasa ndugu zangu, mambo ya kujifunza ndio hayo. Mambo ya kujifunza ndio hayo. Lakini tungemalizia basi kwa kusema tu ni lazima sisi tutunze imani yetu. Naona tunapokuwa lazima tuamini, yaani tumesema tusimame imara katika imani yetu. Tusimame imara katika imani yetu. Tunapokuwa na mahangaiko tufikiri kwamba Yesu atatuacha. Haiwezekani. Petro amekuwa kwenye matatizo ya ajabu, Yesu hakumwacha. Lazima turudie tu hata matatizo tena, tumwambie Mungu, wewe unaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Mungu anaweza. Tena mtasema Mungu anaweza, hakuna kama yeye. Yeye ni mwisho kabisa, kiboko. Yaani ni moto wa kuotea mbali. Mungu anaweza kwa mbali kabisa, hakuna wa kumfananisha na Mungu. Sasa turudi tena tuangalie sifa ya Petro anapofika mwishoni. Twende kwenye Mtakatifu, waraka wa Mtakatifu Paulo Mtume, waraka wa Mtakatifu Paulo Mtume kwa Timotheo. Kwenye Biblia msome, fungueni Biblia. Sura ya pili, Timotheo. Waraka wa Mtakatifu Paulo kwa Timotheo. Sura ya 4. Timotheo wa pili, Timotheo wa pili. Barua ya pili ya Mtakatifu Petro Paulo kwa Timotheo. Sura ya 4 mstari wa 7.
Anasemaje? Mimi kwa kweli, anasema mimi nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeitunza, imani nimeishika, imani nimeiridhisha. Hey, Timotheo wa pili, barua ya Mtakatifu Petro Mtume, Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7. Ehe, ni wanani? Ni wanani hapa? Wanafunzi wangu, unajua na wewe unaweza kuitwa na Bwana, kweli au uongo? Wakati huo tuko tu kwenye, yani tumejizamisha tu kwenye mapenzi yake. Nimeshaona mambo ya ajabu, hata watoto wazuri kweli, yani very clever students, miaka 11 hapo tu, miaka 12, 18 anachukuliwa kwa namna za ajabu. Sisi tumejizamisha tu kwenye mikono ya Mungu, lakini mimi naamini kwamba mnakwenda, hakuna mtaishi sana nyinyi. Yaani kwenye miaka 30, miaka 50, miaka 40, miaka 70, miaka 90, miaka 100, wote hapa makofi na vigelegele, mjipongeze. Sasa mkiambiwa mtaishi umri mrefu hata hamna raha. Sasa mnatakaje? Sasa yaani baada ya kumaliza mahubiri ndio mnaenda. Maana imenitesa sana hii. Haya, shika sasa. Mimi sitoki hapa, mimi namalizia mahubiri. Sasa kweli jamani, kweli jamani, yaani ni kweli hatujui tutakufa lini, lakini hebu tumwangalie tu Petro huyu tunayemwadhimisha leo, ni msimamizi wa parokia yetu, yeye pamoja na Paulo. Sasa yuko anapofikia mwisho anasema nimevipiga vita vilivyo vikali. Yaani anaangalia safari ile yote ya maisha, anasema kwa kweli, yaani nimemaliza, ni Mungu tu, ni Yesu tu, ni misaada tu ya wenzangu. Anasema nimevipiga vita vilivyo vikali, mwendo nimeumaliza. Mwendo, yaani unajua ni huku ni safari. Mwaka jana tumeadhimisha Mama Mtakatifu, si ndio? Tumeongea sana juu ya nini? Sino, tumeongea sana juu ya Mwaka Mtakatifu Matumaini. Tulikuwa tunasemaje? Mahujaji Mwaka Mtakatifu mahujaji katika matumaini. Yaani tunatembea kwenye safari na Petro ametembea hapo kwenye hiyo safari ya maisha. Sasa anafika kule mwishoni, anaona kwa kweli sasa naenda kwa Mungu. Yaani tunaona mbingu. Naelekea kuona mbingu zinafunguka, ndio naondoka hivyo. Anaacha wosia. Anasema mimi, yaani kwa kweli mwendo nimeumaliza. Vita nimevipiga vita vilivyo vizuri. Sikukwaza, sikufanya mambo ya ajabu, ingawaje nimetembea, nimevipiga vita vilivyo, mwendo imani nimeilinda. Sasa hebu turudi kwenye imani pia, maana tumesema msingi ni kwamba lazima sisi tutunze imani yetu ya Kikristo, imani yetu ya Kikatoliki, tutunze imani yetu kama watoto wa Mungu. Imani yetu kwamba sisi wote ni watoto wa Mungu, tuilinde. Sasa hapo ni wangapi sasa hapa wakina baba na wakina mama na watoto wangu wapendwa, mnaweza kusema hivi, yani unavyoangalia maisha yako tu, yaani kama sasa hivi ukiambia leo ni saa 10 jioni ndio unaaga hivyo, unaweza kusema mimi nimevipiga vita vikali, mwendo nimeumaliza, nimepiga vita vilivyo ukali, mwendo nimeumaliza. Ngoja tusome tujue anasemaje. Sasa leta. Anasema mimi, anasema nimevipiga vita vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeitunza, nimevipiga vita vilivyo vikali, nimevipiga vita vilivyo vikali, mwendo nimeumaliza, nimevipiga vita vilivyo vikali, mwendo nimeumaliza, imani nimeitunza. Imani, kwa kweli pale kuna maneno imani nimeitunza, imani nimeilinda, imani nimeiridhisha. Sasa wapendwa, sisi ni wangapi tunaweza kusema hivyo? Kama tukiambiwa leo jioni, wewe na mimi, kwa sababu hata wanafunzi wakiitwa ni kwamba tu sasa ni kama kwa kweli anamaliza safari, anaweza kusema hivyo tu, nimevipiga vita vilivyo vikali katika umri wangu wa miaka 15, 16, nimevipiga vita vilivyo vikali, mwendo nimeumaliza, imani nimeiridhisha. Imani ya mtoto wa Mungu Are you really going to hand over? Good faith. Good faith, good life. Sasa ni juu yenu, what are you going to hand over? Maana yake tunasema imani nimeilinda, imani nimeitunza, imani nimeilinda, imani nimeiridhisha. Naridhisha imani wadogo zangu, watoto wangu, jumuiya ndogo ndogo za Kikristo nimeridhisha, muendelee nayo. Mnaweza kusema hivyo wakina mama, mnaridhisha. Mnaridhisha nini mnapofikia kuondoka ka uchawi? Mnaridhisha uchawi. Mnaridhisha uchawi. Yule mama niliyemwambia, mama yule alikuwa analalamika anasema, baba askofu, mimi kwenye jumuiya ndogo ndogo za Kikristo ninapokwenda wakina mama wananikimbia wote. Nikienda benchi la pili wanakimbia tena wote. Nikamuuliza ni kwa nini sasa lakini eti baba askofu ana uchawi. Lakini sasa wewe unao, ninacho kidogo baba. Yaani hicho kidogo ulicho nacho ndicho umeridhisha. Wewe unaridhisha uchawi. Unaridhisha kidogo, unafikiri ni fadhila. Ninacho kidogo baba. Sasa ukipata mama akiniachia pensi, siwezi kukuachia. Nikamwambia utaachia. Utaachia hivyo wa Yesu. Sasa shida kubwa tulio nayo kuridhisha mambo mema, mambo matakatifu ni shida kubwa katika ulimwengu wa sasa hivi. Shida kubwa. Tutaridhisha nini? Tutaridhisha nini? Tutaridhisha ukatili? Tutaridhisha uuaji? Tutaridhisha nini? Tutaridhisha nini sisi kama watoto wa Mungu? Petro anasema nimevipiga vita vilivyo vikali, mwendo nimemaliza, ninakwenda kwa Baba sasa. Imani nimeilinda, nimeitunza, kwa maneno mengine nimeiridhisha. Sisi tutaridhisha imani hapa tulipo, tutaridhisha imani inayong'aa vizuri kweli, sio kwa uchawi, sio matambiko, sio ushirikina, sio ulevi, sio pombe kali, sio wizi, sio ukatili, sio uvivu. Haya, semeni tu hapa, na sisi wanasikia. Haya, huko nje yetu wamesema hapo vizuri, na huku ndani mmeridhisha nini? Mtaridhisha nini? Ukatili. Yule mama alisema ni mimi ninacho ka uchawi kadogo. Wewe kwa nini wanakukimbia? Wanasema hivyo, askofu, mimi na uchawi. Je, unao? Ninacho kidogo baba. Kuwa nacho kidogo si fadhila. Ni lazima tuwe watoto wanyofu wa Mungu, watoto tunaong'aa uadilifu, uchaji, ibada, hofu ya Mungu. Kweli mama mwenye uchawi kidogo ana hofu ya Mungu ndani yake. Mwenye madeni na hataki kulipa, anapigwa simu, mama, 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 mama Paulo, anaitikia vizuri. Sasa ile 50 niliyokopea mtoto wangu anaenda shuleni, naomba unipekete. Sisikii huku mvua inanyesha kubwa sana huku Mtirini. Ndio hiyo. Mvua inanyesha, kwa nini uliitikia pale mwanzoni? Utaridhisha nini? Unakufa huko moyoni kukiwa na nini? Petro anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimemaliza, imani nairidhisha, naridhisha ule uzuri na usafi na utakatifu wa imani. Wewe unaridhisha madeni, wewe unaridhisha uchawi, wewe unaridhisha ukatili, wewe unaridhisha uuaji, wewe. Sasa tufanye tafakari ya kina. Sisi ni watoto wa Mungu, nishawaambia wanafunzi wangu wapendwa, don't worry. You are a pagan, you are Muslim, you are I don't know what. You are the son, you are the daughter of God, you are the daughter of Jesus. How are you going? What are you going to hand over? What are you going to hand over? Mtakuwa na fadhila na uchawi